Anasema kaja hapa Zanzibar kwa kusaini mkataba ambao unaweka pamoja manispaa ya Mamoudzou na manispaa ya Zanzibar.
Vraiment, je suis très, très content d'être là parmi vous à participer pour la signature de la convention qui nous a conduit à venir ici pour créer un jumelage entre la mairie de Zanzibar et la mairie de Mamoudzou.
Anapenda kuwashukuru kwanza Bwana Meya wa manispaa ya mjini kwa kujitolea kwake kwa kuona kwamba hili jambo ni jambo muhimu, jambo la kuwaleta watu wote kuanzia vijana mpaka wazee pamoja wafaidike na mkataba huo.
Je tiens absolument à remercier Monsieur le maire de Zanzibar, Monsieur, Madame Mariam Hamidan
Anachukua fursa hii pia kuwashukuru Bi Mariam Hamdan kwa mchango wake wa kufanya juu chini ili manispaa ya Mamoudzou iweze kupata ule mwamko, ipate zile baraka za serikali na kila mtu ambaye manispaa ya Mamoudzou walitaka waonane naye, Bi Mariamu kaweza kusahilisha jambo hilo.
et le président de l'association franco-zanzibarite, Monsieur Mohamed Mzé, pour leur implication à ce que cette signature de convention de jumelage a pu avoir lieu depuis 2021 qu'on a entamé les démarches.
Na pia namshukuru Bwana Mohamed Mzee Mohamed ambaye ni rais wa AFZ, ni Alliance Franco-Zanzibarite, ni chama kinachowaleta pamoja wa Zanzibar na Wafaransa, maanake wanaongea lugha ya Kiswahili na lugha ya Kifaransa hapa Zanzibar, ambaye ni mimi hapa.
Donc, pour cela, je tiens à remercier aussi tous ceux qui, de loin ou de près, notamment les ministères qui sont impliqués pour que ceci puisse se réaliser. Voilà ce que je voulais vous dire aujourd'hui, en remerciant également très fort Monsieur le maire aussi, parce qu'il est vraiment pour quelque chose pour que justement nos populations respectives puissent en bénéficier de ces échanges culturels, éducatifs, commerciaux, ce qui est important pour nos populations.
Na pia anachukua fursa hii kuonesha kwamba mkataba huu ni mkataba ambao nchi zote mbili zitafaidika, sio manispaa peke yake, lakini ni nchi nzima, nchi ya Mayotte na nchi ya Zanzibar, sio kwamba ni manispaa ya Mamoudzou peke yake na manispaa ya mjini peke yake. Kwa hilo, kwa ufupi, huo ndo muhimu wa safari yake pamoja na wenzake ambaye ni mshauri Bwana Jacques Martial Henry na Bibi Fatu ambaye ni manager wa manispaa ya Mamoudzou.
Voilà en quelques mots ce que je souhaitais partager avec vous ce jour.
Wote kwa pamoja anachukua fursa hii kuongea kwa niaba yao na kuwashukuruni sana.
Kwamba Baraza la Manispaa Mjini siku ya leo tarehe 9 mwezi wa pili 2024 tumekuwa na wageni wetu, lakini ndugu zetu hawa ni wale ambao kitaifa ni taifa la Ufaransa. Kwa hivyo wapo hapa Zanzibar kwa ziara ya kikazi ya siku tatu, lakini katika ziara hiyo pia katika ratiba yao ni kuweza kusaini makubaliano baina ya Baraza la Manispaa Mjini. Kwa hivyo leo tumesaini hayo makubaliano, na kwenye makubaliano hayo kuna mambo ya msingi ambayo tumekubaliana. Yale yapo mambo ambayo moja kwa moja yanatekelezwa na manispaa, ikiwemo masuala mazima ya usimamizi na uendeshaji wa taka. Lakini pia kuna jambo ambalo tumekubaliana la kuweza kubadilishana uzoefu baina ya wafanyakazi wa Baraza la Manispaa Mjini. Lakini makubaliano haya yamekwenda mbali zaidi kwamba kuna mambo ya huduma za kijamii na kiuchumi ambayo pia tumekubaliana. Tumekubaliana kati ya sekta afya, sekta ya elimu, sekta ya utamaduni, sekta ya michezo. Lakini kwenye uchumi tumekubaliana suala zima la kuimarisha utalii. Kwa hivyo niseme kwamba uwekaji wa saini wa makubaliano haya ni fursa kwa Zanzibar kuweza kukuza uchumi na kuweza kujipatia kipato katika kuendesha mambo yetu mbalimbali.